ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, inna yauma arafata, hakika ya siku ya Arafa, siku ya 9 katika mwezi wa Dhilhijja, mwezi wa 12, min a'dhami ayami hadhihi al-ashri, ni miongoni mwa siku ambayo ni bora zaidi katika haya masiku 10 ya mwezi wa Dhilhijja. Li'annahu yawmu maghfirati dhunub, kwa sababu ni siku ambayo watu wanasamehewa dhambi zao. Siku ya Arafa ni siku bora zaidi katika haya masiku 10 ya mwezi wa Dhilhijja, mwezi wa 12. Kwa nini? Ni kwa sababu siku hii watu wanapata msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, ma min yaumin, hakuna siku, akthara min an yu'tika Allahu fihi 'abdan minan nar, ambayo kwa wingi Allah subhanahu wa ta'ala anawaacha waja wake huru kutokamana na moto, min yaumi Arafata, kuliko siku ya Arafa. Siku ya Arafa ndiyo siku ambayo Allah jalla fi ula anawaacha viumbe vyake, waja wake huru kutokamana na moto. Wa innahu la yadnu, na hakika ya siku ya Arafa Allah anakuja karibu na viumbe vyake, anakuja karibu na waja wake. Alkaifiyatul majhula, vipi Allah anakuja karibu na waja wake? Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anayejua, sisi hatujui. Wasualu anhu bid'a, kuuliza vipi Allah anakuwa karibu na waja wake, huo itakuwa ni uzushi unautaka. Walimanu bihi wajib, lakini kuamini Allah anakuja karibu na viumbe vyake ni lazima kama Muislamu. Kwa sababu gani? Anayeyasema maneno haya ni Mtume sallallahu alayhi wasallam, na Mtume Allah amemtakasa aliposema, wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema wa innahu la yadnu, na hakika ya Mwenyezi Mungu anakuja karibu na waja wake. Thumma yubahi bihimul malaikata, kisha anajisifu Mwenyezi Mungu kwa malaika wake. Fayaqulu, anasema Allah, ma arada haula, wanataka nini viumbe hawa? Wanataka nini waja wangu hawa ambao wametoka nchi mbalimbali, wamewaacha wake zao, wamewaacha watoto wao, wameacha kazi zao, wamekuja kwenye ibada ya hija na hivi wapo kwenye viwanja vya Arafa. Allah anawauliza malaika wake, wanataka nini watu hawa? Aljawabu mahdhuf, jawabu hapa limefutwa, lakini jawabu lake hawakuja watu hawa isipokuwa wanatafuta msamaha wangu, wanatafuta ni wasamehe viumbe vyangu. Huyo ni Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam anatuelezea habari hiyo. Rawahu Muslim, hadithi imepokewa na Imamu Muslim, utaipata kwa nambari 1348. Sheikh Albani ameisahihisha fi sahihi Targhib, utaipata kwa nambari 1154. Wayustahabu siyamu yaumi Arafata lighairi lhaji, na imependekezwa kufunga siku ya 9, siku ya Arafa, lakini kwa yule ambaye hakubahatika kwenda kufanya ibada ya hija. Yule ambaye hakubahatika kwenda haji anatakiwa siku ya Arafa Siku ambayo ni ya 9 katika mwezi wa 12 aweze kuifunga hii siku ya Arafa. Lianna nabiya sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu Mtume rehma na amani zimshukie yeye, suila an saumi yaumi Arafata, aliulizwa kutokamana na kufunga hii siku ya Arafa. Qala, Mtume akasema, yukaffiru sanata almadiyata, inafuta madhambi ya mwaka uliopita, walbaqiyata, na ule mwaka ambao uliopo ndani yake. Bila shaka siku hii ina fadhila na ubora mkubwa. Nani ambaye leo hana dhambi mpaka aiache hii siku asiifunge? Nani ambaye leo hatendi makosa mpaka aiache nafasi hii ya dhahabu impite? Kwa hiyo siku ambayo ni ya 9, siku ambayo ni ya Arafa ndani ya mwezi wa 12 wa Kiislamu, mwezi wa Dhilhijja, tunatakiwa tuifunge siku kama hii. Rawahu Muslim, hadithi imepokewa na Imamu Muslim, utaipata kwa nambari 1162. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, wa mina sunnati, na miongoni mwa sunna za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, anna man arada an yudhiya, kwamba yule ambaye anayetaka kuchinja katika idi hii, wajaba alayhi, inamlazimu juu yake, an yumsika anil akhdhi min sha'rihi wa dhufrihi wa basharatihi, anatakiwa asinyoe nywele zake na wala asizikate kucha zake na wala asiondoe kitu katika mwili wake. Yule ambaye amekusudia ya kwamba insha Allahu taala yaumul Eid, yani siku ya 10 baada ya siku ya Arafa, baada ya sala ya Idi, watu ndo wanatakiwa wakaanze kuchinja. Sasa yule ambaye atakuwa amekusudia hasa hii siku ya Idi anahitaji kuchinja, ima ni ng'ombe au mbuzi au kondoo au ngamia, anahitaji kuchinja ndani ya siku hizi za Idi, anatakiwa azuie nywele zake asizinyoe, na vile vile kucha zake asizikate, na wala chochote katika mwili asikiondoe. Mundu dukhuli la ashri, ni tangu imeanza kuingia siku zile ambazo ni 10. Yani kama mfano tumeanza jana ndiyo tarehe 1, unatakiwa ujizuie, usinyoe, usikate kucha, wala usije ukaondoa kitu ndani ya mwili wako. Ila an yadhbaha udhiyatahu, mpaka ifike ile siku ambayo atachinja kichinjo chake. Liqaulihi sallallahu alayhi wasallam, kwa kauli yake Mtume Muhammad rehma na amani zimshukie yeye, idha raaitum hilala dhilhijja, pindi mtakapouona mwezi wa Dhilhijja, mwezi wa 12, wa arada ahadukum an yudhiya, na akataka mmoja wenu kuchinja siku ya Idi, faliyumsik an sha'rihi wa adfarihi, azuie nywele zake asizinyoe pamoja na kucha zake asizikate. Huu ndio mfumo halisi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hadithi imepokewa na Imamu Muslim, utaipata kwa nambari 1977. Sheikh Albani ameisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 574. Wa fi riwayatin ukhra, katika riwaya nyingine ya hadithi, fala ya'khudhanna min sha'rihi, asijaribu kunyoa chochote kutokamana na nywele zake. Jamani, tukizungumza nywele, kuna hizi nywele ambazo zinaonekana dhahiri, kuna nywele za kichwani, kuna haya masharubu, kuna hizi ndevu, hazitakiwi kutolewa chochote wala kwenda kupunguza, kwa sababu kuna wengi mtu amekusudia kuchinja, alafu ile siku ya Idi ile au siku ambayo kesho yake ndiyo Idi, siku ya Arafa, anakwenda kufanya usafi wa nywele.
Anakwenda kinyozi ama saluni, ananyolewa vizuri nywele zake, anaondolewa masharubu yake vizuri, anatengenezwa ndevu vizuri. Kama umeamua kuchinja haufai, mpaka baada ya kuchinja ndio ukanyoe nywele. Na tunapozungumza nywele, pia kuna nywele za siri. Kule Sodoma pia watakiwa ukuache kama kulivyo, hata kama umefuga rasta, mpaka ile siku unachinja yule mnyama wako yule. Baada ya kumchinja tu yule mnyama wako baba, ndo watakiwa wewe ndo ukafanye usafi. Hii ndiyo hadithi ya Mtume inavyomaanisha. Wala min adfarihi shay'a, wala kutokamana na kucha zake asikate chochote, hata yudhahiya, mpaka achinje mtu huyo. Hadithi hii imepokewa na Imamu Muslim, utaipata kwa nambari 1977. Sheikh Albani ameisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari hadithi hii 6251. Wapenzi katika imani, haya ni baadhi ya mambo ambayo nimependa na kukusudia kuyazungumza kwa ndugu zangu Waislamu. Ni mambo ambayo muhimu sana, tunatakiwa tuyazingatie na kuyafanyia kazi. Tumezungumza ubora, unapoyafanya yale mambo mema, unapoyafanya mambo mazuri ndani ya siku 10 hizi, malipo yake yanakuwa ni makubwa zaidi mbele ya Allah Jalla fi ula kuliko ukifanya amali hizo katika masiku mengine. Yani kwa mfano, ukiamua kuisoma Qur'an, malipo yake ni makubwa zaidi ndani ya siku 10 hizi kuliko ukiisoma Qur'ani kinyume na siku kama hizi. Kadhalika ukiamua kusali, malipo yake ni makubwa zaidi. Ukiamua kuwafanyia wema ambao ni wazazi wawili, ukaamua kuunga kizazi, bimaana kama alikuwa umekosana na familia yako, umetengana na familia yako, ndani ya siku 10 hizi ukaamua wacha ni uzingatie ubora na fadhila za Allah Jalla fi'ula, ukaamua kuisuluhisha familia yako, ukarudi ukawa sawa na familia yako, maana yake suluhu ile inakuwa ni bora na ina fadhila kubwa kinyume na masiku mengine ukifanya suluhu. Lakini pia unapokwenda kuyafanya maasi, ukaamua kuzitenda dhambi mbalimbali, mfano kama jambo la kula riba. Ndugu yangu katika iman, riba ya chini kabisa ni kama mfano wa mtu kulala na mamake mzazi. Yule ambaye anayekula riba, kiwango cha chini cha riba ni sawasawa mtu akamuingilie akafanye tendo la ndoa na mama yake mzazi. Sasa je, unapokula riba ndani ya siku 10 za mwezi wa Dhilhijja, madhara yake na madhambi yake yanakuwa kiasi gani kwa Allah? Lakini pia ukiamua kufanya wizi, ukaamua kufanya uzinzi, yani zinaa, ukaamua kufanya kila aina ya jambo baya, ukaamua kusengenya, ukaamua kuzungumza uongo ndani ya siku 10 za mwezi wa Dhilhijja, madhara yake, maafa yake ni mabaya zaidi kuliko siku nyingine. Ukaamua kusengenya, ukaamua kuiba, ukaamua kula riba, ukaamua kufanya zinaa, madhambi yake yanakuwa ni sahali kuliko ndani ya siku 10 hizi. Kwa hiyo wapenzi katika imani, hizi ni siku 10 ambazo Allah Jalla fi ula ameapa nazo, akasema wal fajri walayalin ashri. Anaapa na alfajiri ya siku ambayo kwamba ni ya 10, siku ambayo ni ya kuchinja. Allah anaapa na siku hiyo, lakini pia anaapa na siku 10 za mwezi wa Dhilhijja, mwezi wa 12. Alafu jambo hili Allah mpaka anaapa kwalo, wewe unaliona ni jambo dogo katika akili na macho yako. Kwa hiyo wapenzi katika imani, napenda kuihusia nafsi yangu na kuhusia nafsi za waumini wenzangu. Yoyote ambaye atakuwa ana jambo baya analifanya ndani ya siku hizi, Anatakiwa aliache, na sio kwamba eti aliache baada ya masiku 10 kumalizika aendelee kulifanya. Hapana, siku zote ni haram, siku zote haifai kumuasi jalla fi ula. Lakini utakapomuasi ndani ya siku 10 hizi, inakuwa madhara na maafa yake ni mabaya na makubwa zaidi. Lakini pia wapenzi katika imani, ukijiona ya kwamba mimi swala zangu ni za Ijumaa mpaka Ijumaa, siku ya Idi mpaka siku ya Idi, kukifiwa mpaka watu waende wakazike, ndio unapata ibra na mazingatio. Ndani ya siku 10 hizi jaribu kupata darsa, jaribu kupata chuo, ili uweze kuyarekebisha haya mambo yako, uwe unasimama imara kwenye ibada ya Allah jalla fi ula. Ikhwata al-iman, naihusia nafsi yangu na kuhusia nafsi za waumini wenzangu, tuyafanyieni kazi maneno ya Allah jalla fi ula na maneno ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, yataweza kutusaidia hapa duniani na kesho akhira. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma lil khulafai al-arba minhum Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa sairi sahabati ajma'in. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da'a ad-din wa ansur juyushaka al-muslimin. Aqimis salah.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن، فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.